Sababu mwanangu mkono wako mtolee.
Kwa AFCON so far kwa Young Africans.
Eh, tia nani sasa.
Tuanze nashika shike mmoja. Ofisi ishikwe. Tupate wote, eh? Ah,
Hongera kwa mchezo, hongera kwa alama tatu baada ya mchezo wa pili kurudisha AFCON. So far Young Africans ni kama ugumu hivyo wanapitia sasa hivi kuanzia mechi dhidi ya Kagera mpaka leo hii dhidi ya Dodoma Jiji. Kupotezwa kwa muda imekuwa ni kama mbinu ya kuiba hapa katika Young Africans.
Kwanza hili swala la muda wa kupotezwa sio kwa sababu ya Yanga. FIFA wanavyo encourage mechi ichezwe kwa dakika zote 90. Ndio maana sasa hizi mechi za Europe dakika sio maajabu kuona first half dakika 10 inaongezwa, second half dakika 10, ni kwa sababu wana encourage game ichezwe, na si kwa sababu ya faida ya timu moja, ni kwa sababu ya kuheshimu mashabiki ambao wanakuja viwanjani. Watu wanaokuja hapa wanalipa pesa nyingi sana kwa ajili ya kupata dakika 90 za kucheza. Watu hawawezi kuja hapa alafu wanaangalia mechi ya dakika 90 kwa dakika 60. That's not fair kwa mashabiki wetu, lakini pia sio fair kwa ligi ambayo inashika nafasi ya sita kwa ubora barani Afrika. Tumetumia nguvu kubwa sana kuipeleka ligi yetu ambako iko sasa hivi. Wasitokee watu wachache kwa mbinu ovu kutaka kudogosha ubora wa ligi yetu. Tucheze, makocha waandae timu, wachezaji wafanye mazoezi, tukija hapa tucheze kwa ajili ya mashabiki. Pia Dodoma, pia timu nyingine mashabiki wao wanasafiri wanaangalia kwenye TV. Wawafikirie wao waje hapa wacheze. Hii tabia mechi inaanza dakika 10 kipa kashaanguka mara 4, ni tabia ambayo inapigwa vita sasa hivi kwenye mpira dunia ulikoendelea. Nyinyi wote mnaangalia football. Sasa hivi Europe mechi kabla haijaanza anaitwa captain na captain na goalkeeper huwa wanaongezeka. Goalkeeper wakija pale wanakuja kukumbushwa kwamba tunatakiwa tucheze, huu mpira unatakiwa ucheze. Na mareferee kwenye semina zao kila siku wanaambiwa let the game flow, acha mechi ichezwe kwa sababu hicho ndio ambacho mashabiki wanataka. Kwa sio kwa sababu ya Yanga, yani hatulalamiki kwa sababu ya Yanga, tunazungumza kwa sababu ya watu wote ambao wanapenda mpira, wanahitaji football ichezwe. Hii mbinu ambayo iko sasa hivi sio mbinu inayoikomoa Yanga peke yake, inakwenda pia kukomoa level au ubora wa mpira wetu ambako ulipo. Kwa hiyo kwa leo naamini wenye mamlaka wameona, na sio tu mchezo huu, kwa michezo yote za ligi kuu iko haja ya kufanya namna ya kuweza kurudisha semina, pengine kwa waamuzi kuongeza ukali kwa timu ambazo zinapoteza sana muda pindi inapokuwa game.
TNL wa Young Africans ilikuwa ni ngumu sana yeye kuiunga Yanga siku ya leo. Unadhani bado ligi hajazoea au mazingira ya ligi yetu bado hayajawa mazuri kwa ajili ya
No, shida ni kwamba watu wengi tuna football ya kizamani, kumjaji striker kwa namba za magoli anazofunga. Lakini kwa sisi leo Joseph Gede unaona namna ambavyo alikuwa anailink timu kwenye kucheza, na pia amekosa nafasi. Kuna header kama mbili za attempt kufunga zimeshindikana. Mchezaji mpya kama mwenye dirisha dogo, hata wa kidogo ambacho ametupa in terms of kuzoea timu kucheza kwenye engo ya kiufundi, wanasema alhamdulillah. Wengine wangeanza kustruggle hata kuzoea kucheza pamoja na timu, lakini amekuja kipindi kifupi ameanza kuzoea. Magoli yatakuja na yatakuja ya kutosha, wala msiwe na wasiwasi. It's a matter of time tu yeye kuendelea kucheza, kuendelea kuzoea na atafunga. Kubwa ni kwamba tunaona mchango wake pindi timu inapocheza.
Pengine watu wanafurahia sana kitu ambacho anakifanya Mudathir. Amekuwa kama mwokozi kwa upande wa Young Africans katika uwanja huu wa Azam Complex. Pale Yanga inapokuwa na shida ya kupata mabao na pointi tatu, Mudathir anakuja na anainua Yanga kwa pointi tatu. So far unadhani nini hasa ambacho kipo kwa Mudathir na uwanja huu?
Mimi nafikiri kwanza sifa kubwa ipelekwe kwa benchi la ufundi, kwa sababu wao ndio wanaostadi mchezo na wanaona mahitaji ya mchezaji gani anatakiwa aingie. Ingekuwa tu ni mtu anajiamulia mwingine, pengine angeingia mtu mwingine sio Muda. Kwa hiyo kwanza benchi la ufundi kwa kusoma mchezo na kuona kuna mahitaji ya mchezaji wa aina fulani kwenda kuingia. Alafu la pili Muda mwenyewe. Huu ni uwanja wake na mara kwa mara amekuwa akisema hapa ni mahala ambako amefunga magoli mengi, ni mahala ambako ameanzia mpira wake. Saa 7 ya jua kali alikuwa anaamka hapa anakuja kwenye uwanja akijaribu kutembelea maeneo hapa na pale. Kwa hiyo kuna confidence fulani Muda yuko nayo hapa, na naamini confidence hiyo ndio inampa uwezo wa kuwa anafunga kila ambako anapata nafasi ya kucheza.
Hali
La mwisho basi pumzisheni.
nani kipa wenu?